Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ikumbuke kwamba ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea siku ya leo na Simba Sports Club watakuwa wanatupa karata ya msingi dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu huko Turiani mkoani Morogoro, ambapo Simba Sports Club baada ya kutoka kupeleka kichapo kwa timu kutoka Uganda kwenye michuano ya CAF Champions League watakwenda kutupa karata nyingine ya msingi ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa bwana, nilichokuletea hapa bwana ni kutazama jinsi gani Simba wametua katika ardhi ya Manungu Turiani baada ya siku ya jana kuwasili katika mkoa wa Morogoro, na leo bwana wametua katika ardhi ya Wakatamiwa huko Turiani Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Na ikumbuka kwamba Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakisakama pointi ambazo zinaweza zikawafanya wakatimiza alama tatu ambazo zitawafanya huko mbeleni kawa na ahueni ya kwenda kuwania ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na hicho ni cha kwanza kwa Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo waliasili katika ardhi ya Manungu Turiani huko mkoani Morogoro, ambapo siku ya leo majira ya saa 10 watakwenda kutupa karata ya msingi dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club wameasili katika ardhi hiyo ya Manungu. Na bwana, Simba Sports Club watakwenda kuwakosa nyota wao wawili ambao ni Kibu Dennis pamoja na Mghana Augustino Okra, ambao hawa wawili watakosekana kutokana na majeraha. Na mwalimu msaidizi wa kikosi hicho amesema kwamba wachezaji hao watakosekana kutokana na kila mmoja kuwa na maumivu. Augustino Okra tokea nyuma hapo alikuwa akisumbuliwa na majeraha kutokea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, lakini pia naye Kibu Dennis inasemekana kwamba naye pia amepata majeraha na hatakuwepo katika mchezo wa leo. Na kingine nilichokuletea bwana ni kutazama uwanja wa Manungu Turiani ambao utakwenda kuchezeka mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara, jinsi ambavyo unaonekana. Ikumbuka kwamba kiwanja cha Manungu Turiani kimekuwa ni moja ya viwanja ambavyo ikinyesha mvua vinakuwa ni sumbufu kweli kweli. Huu ndio muonekano wa uwanja wa Manungu Turiani jinsi ambavyo unaonekana hivi sasa, nikiwa na maana kabla ya mvua haijanyesha. Na leo hapa Morogoro inaonekana kwamba hakuna mvua yoyote ambayo inaweza ikahatarisha mchezo huo kuchezeka ukiwa kwenye mazingira magumu. Na hivi ndivyo ambavyo uwanja wa Manungu Turiani ukionekana kwa mbali na kwa ukaribu, unaonekana ukiwa na hali nzuri na nyasi za kijani zikiwa zimetamalaki eneo lote la uwanja. Bila shaka yoyote eneo la kuchezeka na yenyewe lipo sawia na lipo bora kweli kweli. Na hivyo ndivyo ambavyo mchezo huo wa Simba ambao watakuwa wageni dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar ambao wa mpaka hivi sasa bendera yao inasoma alama nyeusi baada ya kumpoteza mchezaji wake tegemeo Idi Mobi Mfaume. Utakuwa ni mchezo aina gani na nani ambaye unampa karata yako? Lakini ni Simba Sports Club ambao tayari wameshawasili katika ardhi ya Manungu Turiani kwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Mimi ni James Ebo Golden Boy, tukutane muda na wakati mwingine. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar dhidi ya Simba saa 10 kamili jioni kwenye kwenda kucheza mchezo wa kutupwa kweli kweli. Kwa heri na wakati mwingine, usisahau kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri.